Bana, mambo vipi popote pale ulipo, karibu sana. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa upitwe na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike na nimekutana na mkali wa vichwa kwa maana ya kuweza kukuwezesha wewe ukapendeza kuliko unavyodhani ama kuliko ilivyokuwa kawaida, pengine miaka yako mingi nyuma. Kuanzia pale maisha yako yatabadilika kupitia muonekano. Namzungumzia Cutting Master Tanzania, anapatikana Dar es Salaam na maeneo mengine ambako ana plani kuzindua matawi ya kazi yake anayoifanya. Cutting Master.
Ayo yechu baba.
Kama kawa. Hivi nimepatia kweli nilivyozungumza?
Uko sawa sana kwa sababu mwezi wa 5 tunaenda kuzindua ofisi Dodoma.
Ah.
Kwa hiyo uko sahihi sana. Tayari iko pale Cutting Master Dodoma. Tayari ipo tayari kila kitu mitaa bungeni pale watu wanaifahamu.
Okay.
Kwa hiyo uko sawa.
Umeamua kumfuata Shilole Dodoma.
Sijamfuata Shilole, nimeifuata fursa.
Shilole yuko Dar na yuko Dodoma pia.
Hapa nakula nikiwa da nakula kwa Shilole Dar es Salaam, sababu na mimi ni brand, nakula kwenye brand, nakula kwa Shilole. Nikiwa Dodoma nakula kwa Shilole Dodoma. Tunabadilishana maisha. Tuliojipata wote tunakutana sehemu ambazo kumebrandiwa kukabrandika.
Okay.
Kama hujajipata huwezi kula kwa Shilole, au kama hujajipata huwezi kwenda kunyoa Cutting Master. Yaani uje unyoe, utoe hela ya kunyoa, ubakishe hela ya nauli na hela ya kula na familia yako iendelee kula. Ah bro, kama hujajipata ufanye hayo mambo.
Ni safari.
Watu waliojipata tunakutana kwa Shilole, tunakutana Cutting Master, tunakutana sehemu zingine ambapo kuna matumizi ya pesa.
Okay. Sawa, ulivyosema kujipata nimekuelewa, lakini nadhani unafaa utuambie kipi ambacho uliweza kukiona kama fursa ukiwa Dar es Salaam ukakiona Dodoma.
Dodoma ni mji ambao umekuwa kibiashara. Sasa hivi Dodoma ni mji ambao unaenda kukua sana kibiashara na tunatarajia hivyo, sio tu Dodoma, mikoa mingi inakuwa kibiashara, lakini Dodoma watu wengi wa Dar es Salaam wanaenda Dodoma sana kwa sababu wanafanya kazi Dodoma, wanakuta likizo zao au off zao ndo wanakuja Dar es Salaam ili kupata yale mahitaji ambayo watakuwa wayapate. Kwa mfano mimi na wateja wengi sana ambao huwa wanaishi Dodoma wanakuja kunyoa.
Dar es Salaam.
Sorry. Yes, Dar es Salaam. Sasa kwa nini wale watu usiwatengenezee mazingira zile nauli zao zile zikawa zinaingia mfukoni kwako tu? Kwa hiyo nimewatengenezea mazingira zile nauli ambazo walikuwa wanaweka wana nani za kujia da. Mimi nimeamua tu niwapelekee nizifuate mwenyewe, sio kesi.
Okay.
Yes.
Kwa unawapunguzia gharama.
Tunapunguzia gharama pia, lengo ni kuendelea kukuza tasnia yetu kwa sababu Cutting Master ni brand ambayo bila kuficha, bila kupepesa macho, Cutting Master ndio imeleta thamani ya vinyozi au imeleta thamani ya kinyozi au kumfanya mtu anayenyoa aonekane kumbe ni wa thamani. Sasa hivi ukimzungumzia, hata zamani tulikuwa huwezi kutongoza hata demu. Lakini sasa hivi demu anakutongoza wewe, anakutongoza kama kinyozi wa Cutting Master au anakutongoza Cutting Master. Huo ni utofauti mkubwa.
Okay.
Ulikuwa unaogopa kutongoza demu ukajitambulisha kama wewe ni kinyozi. Lakini demu anakuja kumtongoza kinyozi ambaye kwa sababu amejibrand vizuri, ameshakuwa mkubwa na nini. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo tunazidi kuipambania tasnia yetu. Lengo ni kupambania tasnia ikue, vijana wengine wengi wapate ajira, ndio maana tunaenda kufungua matawi. Cutting Master imeajiri watu 42.
42.
42 kwa sasa hivi. Soon ninafanya audition ambayo nina search vinyozi 20 watakaopata ajira kwenye mikoa kadhaa nitakayokuwa nimefungua ofisi zangu au matawi yetu ya Cutting Master, au sio bwana?
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna audition inayofanyika kama ilivyokuwa stand up comedy, ilivyokuwa labda nini, kama vile Bongo Star Search, kama ilivyokuwa comedy search, ilivyokuwa presenter search, inakuja sasa ni barbers search ambayo inaletwa special kabisa na Cutting Master. Yes. Hii itakuwa ni hatari sana kwa sababu tunahitaji vijana 20 wapate ajira.
Ndio wataenda Dodoma?
Unanielewa? Mshindi wa kwanza paka wa kwanza, yani kuanzia mshindi wa kwanza paka 20, wa 20 wana uhakika wa kupata ajira, wana uhakika wa kupata zawadi, unanielewa maana yake? Hii ni exclusive my brother nimekupa. Wana uhakika wa kupata zawadi, wana uhakika wa kupata ajira. Unanielewa? Kuna kitu tunakiandaa kwa sababu ya kufanya barbers. Yes, unajua barbers ni Kiingereza, ila ukimzungumzia barbers ni kinyozi Kiswahili. Sasa ifike mahali hata hii kinyozi tu, mtu akitaja kinyozi mtu aelewe kama ni kama vile mwanamuziki au msanii.
Yaani ukimwambia uko saluni aone kama uko studio.
Unanielewa? Sijawahi kusema mimi nipo saluni. Uko wapi? Niko ofisini. Nipe heshima yangu. Uko saluni? Naambia nipo ofisini hapa. Kwa sababu ni ofisi yangu ndio nipa hela. Kinyozi natembelea makalio.
Ah.
Tunasukuma, tunapushi ndinga. Na hatupushi bajaji, tunapushi ndinga kweli. Ukimkuta mtu kapanda kwenye gari unasema yes, mwanaume ule pale yupo kwenye gari. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi yetu tunayoifanya. It means kwamba tumeshaipa thamani na tunazidi kuendelea kuipa thamani ili Tunazidi kuwashawishi vijana wengine wengi wazidi kupenda hichi tunachokifanya sisi, au tunazidi kuinspire vijana ambao waliopo mtaani wananyoa kwa shilingi 1500 waendelee kuparangana na ifike mahali wao wananyoa kwa 5000, kwa 10,000. Kunyoa ni fashion. Alafu asikwambie mtu kitu. Mimi kuna mwamba ishagombana naye afu nusu nimzingue, nilitaka kumpiga chupa. Akaniambia master, tafuta kazi nyingine ya kufanya. Fashion ya kunyoa inafika mahali inaisha, mademu wao unawanyoa wewe, itafika mahali watakuwa wanyoi tena. Nilimwambia wewe, nilimshikia chupa nikamwambia nitakuzibua. Wewe unaniambia mimi nitafute kazi nyingine ya kufanya, mimi kazi yangu ni kunyoa, karma yangu ni kunyoa. Wewe niambie mimi nizidi kuongeza ufanisi kwenye kazi yangu, nizidi kukua, nizidi kuwa nafanya vitu vingine vipya zaidi kwenye kunyoa hiyo kazi yangu ya kunyoa, kwa sababu mimi ninavyofahamu tokea miaka hiyo watu wananyoa.
Mpaka leo.
Cutting Master tokea imetabiriwa kwamba itadondoka leo kesho. Ni miaka mingi sana. Huu ni mwaka wa 4.
Kuanzia ipo Kimara.
Tokea ipo Kimara. Tulikuwa hatuna vya kwetu, sasa hivi tuna vya kwetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hatukuwahi ku drop, tunazidi kukua kila siku. Kwa sababu gani? Kazi nzuri tunayofanya.
Kabisa. Umenifungua, yani kwamba ukiona mtu anafanya kazi, hebu muongezee motisha afanye zaidi kuliko kumkatisha tamaa. Sawa.
Sasa wewe kwa mfano mimi sasa hivi nakwambia wewe mwanangu, da, unajua kitambo na kuona unafanya kazi ya presenter, kwa nini usitafute mchongo mwingine mwanangu?
Ah.
Sasa wanipige, unaruhusiwa kabisa kunizibua. Vitu kama hivyo. Wana kama hao ni masnitch, afu atakiwa kuwa mwanao, itakuwa wewe akupe expose. Kwamba kama unataka unipe mchongo mwingine, nipe huo mchongo basi afu tuone. Alafu tukae mezani, mimi waga naingiza shilingi ngapi na wewe na huu mchongo utakaonipa mimi utaniingizia shilingi ngapi?
Oh yeah.
Sio lazima upate pesa. Maisha, ngoja leo niwaelekeze vijana wenzangu kitu kidogo sana. Brother, kazi yoyote unayoifanya inalipa. Ila tu wewe ndo unahisi kwamba hailipi kwa sababu umeamka asubuhi unaona kama vile sijameki. Unajua maisha waga yanaanzaga hivi. Unakuwa unapata 10,000, unapata tatizo la 10,000. Ukiwa una uwezo wa kuikamata laki, utapata tatizo la laki. Unanielewa maana yake?
Kwa inabidi twende hivyo.
Kwamba unapofikia hatua kwamba una uwezo wa kutatua tatizo lako la laki, kazi yako inakulipa kwa sababu umeweza kutatua tatizo lako la laki. Ulikuwa unakaa kwenye nyumba shilingi 30,000, sasa hivi unakaa kwenye nyumba shilingi 70,000. Unaniambiaje kwamba kazi yako haikulipi? Inakulipa. Endelea tu kuendelea kuitengenezea nafasi. Cutting Master nilikuwa niko mbele ya wakati. Wakati nakuwa mimi 2016 naanza kujitangaza mitandaoni. Unanielewa? 2016 wakati naanza kujitangaza mitandaoni. Kwanza washikaji walikuwa wanishangaa. Huyu jamaa vipi? Unapiga picha mtu anakuambia wewe, hebu amka bwana kwenye kiti changu. Amka mzee, amka amka amka. Yaani mkinyozi mwenzio anakuambia amka, yani kwamba hakuelewi unachokifanya wewe. Wanaona kama vile unajifanya, yani kama unajifanya wewe unajua sana mpaka unawapiga watu picha, hebu acha hiyo mambo. Unajua? Kumbe nilikuwa nafanya vitu ambavyo niko mbele ya wakati. Kwa sababu ukiwa unajitangaza ni lazima tu utafanya kitu chako kwa weledi sana, ili yule mwingine unaenda kumtangazia akipende kile kitu chako. Na pia kinakuwa kipo kwenye passion yako tu, kwenye moyo tu kwamba unapenda tu. Unajua? Po tumeondoka tumeondoka tumeondoka. Sasa hivi hawa hapa tunazungumzia Cutting Master ni mtu mwingine kabisa. Ni kwa sababu nilikubali kile anachokifanya na nikaamua kukipushi, nikakitangaza, sikujali nadhalilika wala nini. Mimi nilikuwa namfuata mtu hata kwenye daladala, naambia wewe samahani dada, mimi ni kinyozi, sema hivi na hivi hivi na hivi na hivi, inabidi nimfungulie page yangu ya Instagram aangalie. Kwa sababu kwanza ni ujasiri tu kumfuata mtu kwenye daladala kumwambia mimi ni kinyozi. Kwa hiyo kazi zetu sisi zinatulipa. Ila tu tunakuwa hatuhisi kama zinatulipa ni kwa sababu hatuoni kama tunakuwa. Ila ukuaji wako ulivyokuwa zamani na sasa hivi vitu vili tofauti.
For sure.
Naona hata vitu unavyovaa sasa hivi vya gharama nini.
Haya bana, nimependa hii, lakini hongera sana kiukweli, umeithaminisha tasnia ya urembo upande wa wanaume kwenye kunyoa. Lakini pia niliona kuna kipindi ulikuwa unafanya kazi na aliyekuwa kinyozi wa Diamond Platnumz, Q Boy Msafi, lakini katika kufuatilia fuatilia nikagundua Q Boy amesafiri, ameshaondoka Tanzania, yuko nchini Marekani. Na hisi pesa ya visa na mambo mengine mengine imepatikana kupitia ofisini.
Brother, sio pesa ya visa na mambo mengine. Q Boy amekuja Cutting Master, hata nguo zake, hata nuru yake, sura yake ya nuru ya sura yake ilikuwa haivutii my brother. Wallahi kwa mtu anayemfahamu Q Boy before hajaja Cutting Master, nani Q Boy amefanya kazi Cutting Master miaka miwili. Sio kwamba alikuwa anafanya kazi kama kinyozi professional, hapana. Q Boy ni kinyozi, lakini sio kinyozi mkali wa kusema kwamba ataleta competition kwa watoto wa Cutting Master. Maana Cutting Master kuna majini. Yaani Cutting Master kuna watoto wananyoa mpaka wanapindukia. Unanielewa? Yule tu Q Boy japokuwa alikuwa anyoi sana watu wengi na nini na nini, lakini Wewe unaelewa visa ya Marekani. Visa ya Marekani kwanza picha linaanza, labda niwaeleweshe watu. Kama kabla hujapata visa ya Marekani, akaunti yako inatakiwa isome milioni 15. Hiyo ni nje na hela ya kusafiria. Unaelewa maana yake? Isome milioni 15 ili huko unapoenda usiende kuwa mzigo kwa watu.
Kwa watu wengine.
Ehe. Bro, milioni 15 Q-Boy siku anaondoka pale alilia machozi. Anakuambia master, mimi sijawahi kujua yani kama ninaweza nikayafanya haya baada ya kutoka WCB mpaka leo hii, yani kwamba sikuwahi kuishika hela ambayo nimeishika. Ni kwa sababu alikuwa anaamka asubuhi, anajua anaenda kushinda sehemu fulani. Anafika Cutting Master, hata kama akipata 15,000 inamtosha, anaenda kumeki. Unaelewa? Kwa sababu alikuwa anajua anachokitengeneza ni kitu gani. Q-Boy hela ya kusafiria kapatia kwangu, nauli kapatia kwangu na kila kitu. Bro, afu Cutting Master si unajua tunao blessing. Sasa huyo ni Q-Boy, hao vijana wengine. Kuna vijana wangu wanao hela pale ndani mpaka nawaogopa. Watoto wadogo wanamiliki hela nyingi.
Sema Q-Boy kuondoka kuelekea nchini Marekani inatufanya tufikirie sana, yani kwamba kuna uwezekano wa kuingiza pesa kiasi hicho mpaka ukapata visa, ukapata tiketi, sababu tiketi ya kwenda Marekani mara nyingi wanashauri ukati ya kwenda na kurudi, sio kwenda tu. Na safari ya kwenda Marekani na kurudi sio pesa ya mchezo mchezo.
Q-Boy kabla hajasafiri, kabla hajaenda Marekani, alishagonga kwanza visa nyingi sana, kaenda Dubai, kaenda South Africa, unanielewa sijui? Yes. Kupitia hapo yuko Cutting Master, lakini kapiga hizo ruti zote kwa sababu anaingiza maokoto bro. Focus. Unataka nini? Ukishaingia ofisini huwezi kukosa hela. Yaani ukishaingia ofisini huwezi kukosa hela. Uje unaweza kuitunza hela yako, unaweza kumake hela, unaweza kuitengeneza pesa yako ikawa na thamani. Pesa ni namba. Je, unaweza kuitengeneza namba zikazidi kujaa.
Okay.
Hasa Q-Boy aliweza kuwin kumake na nini na nini. Mimi nashukuru na nafurahi pia, mimi napenda sana na nafurahi yani kwamba na nashukuru pia ananiheshimu. Tunapigia na simu na nini na nini, kitokea lolote ile tunaambizana kwa sababu anafahamu kwamba mchango wa Cutting Master ni upi. Amemeki na kazi ya kunyoa ina hela au hujui?
Sasa huko ananyoa Marekani?
Marekani anyoi.
Michongo?
Sijui anachokifanya Marekani, ila mimi nachojua tu kwamba alitoka akiwa ananyoa, ameenda huko, mimi sijui anafanya kitu gani kwa sababu sijawahi kuona kwenye peji yake akiwa anapost ananyoa. Kwa hiyo sifahamu kuhusu huko alipo, lakini mimi nachojua tu kwamba mtu ukishafika sehemu, mission town bro, ukitaka umjue fulani anakulaje mjini utaishije, hauwezi kutoboa.
Sawa sawa.
Yeah.
Q-Boy upande wa kiume, wewe nyote mnaonekana ni watu ambao mnapush, mnapambana, mnaamini kwenye ndoto. Kuna mtoto wa kike Tanzania, hapa namzungumzia Zuena Mohamed. Zuena Mohamed maarufu kama Shilole. Tumekuta ofisini kwake ukijaribu kuchangia kile ambacho anaonesha nia ya kupiga hatua. Ukasema kama anaonesha nia, kwa nini mimi nisije nikachangia kwenye kile ambacho anacho? Tuambie hatua za Shilole na kwa namna ambavyo unamuona kwa maana ya upambanaji.
Yani hatumchangii kwa sababu ana nia ya kupambana, tunamchangia kwa sababu anafanya kitu kizuri. Unanielewa? Ukizungumzia misosi mizuri, Shilole anapika sana chakula jamani, tuache utani. Alafu pia sister Shilole ni sister, mimi acha muite sister kwa sababu pia ni mwanangu, ni familia, ni part ya familia, ni mtu tunayefahamiana na nini. Unajua? Shilole ukiacha mbali kwamba anapika tu chakula sana kizuri sana, Shilole anapambana baba. Shilole anapambana. Tuna haki ya sisi pia kumsupport. Unajua ukisha kuwa unapambana watu wakaona mapambano yako, huwa kuna watu wanasupport tu kwa sababu unapambana. Unanielewa? Lakini pia uwe na sababu. Sasa huyu anapambana, sisi tunajua kama anapambana, tunamkubali kwa sababu mpambanaji mwenzetu. Alafu tukija kwenye yale mapambano yake, si ndio mamsosi? Mamsosi mazuri. Hey, lazima tuje kula tu kwamba mimi nitaenda tu kula, acha nikale zangu tu kwa Shilole kwa sababu ana msosi mzuri, mtamu, anajibrandi, sisteli msafi, ameajiri watu wengi. So hivyo hata mwenyewe pia kuna watu wengi wanakuja Cutting Master kwa sababu tu oya, udogo mimi nampenda kwa sababu anapambana sana. Mtu anakuja pale Cutting Master afu anafika, akifika pale kutana na bonge ya huduma kali, anapendeza. Hapa ndio wanakuja kuchanganyikiwa, ah, kumbe ukiachia mbali tu kama mapambano ya huyu mwamba kuchekesha chekesha huko, kumbe pia anafanya kitu kizuri. Ndivyo alivyokuwa Shilole. My sister Shilole kwanza ni mtu wa kupongezwa siku zote, kwa sababu tunaona dada zetu wengi ambao au watu wengi ambao tuseme dada zetu, tunazungumzia dada zetu. Dada zetu wengi ambao walikuwepo kwenye game kwa miaka hiyo wameshindwa ku maintain status yao. Sisteli ame maintain kwenye kila mahali. Namba zake zinasoma kwa Instagram, ukiingia Instagram yake tamu, YouTube yake tamu, peji zake ambazo zinazosupport kazi zake pia tamu. Shishi Food tu ile ya Dodoma pia iko vizuri, yani iko vizuri, imesimama, ma followers wa kutosha. Unanielewa? Yaani na yeye pia ni moja kati ya watu ambao Walishajihangaikia kwa okay, mimi njia yangu hii hapa. Ukiacha mbali njia hii inayopita, ila njia yangu pia hii ina uwezo wa kutengeneza wigo mpana wa kuingiza 200 300. Bro, ukimuona mtu anaacha kazi ya usingizi wake, anaenda ofisini kwenda kupambana, mwisho wa siku akapata watu ambao watakaokuwa wanamsaidia yeye, awaga hata kama akiwepo nyumbani amelala, kuna hela inaingia sehemu. Mheshimu sana.
Sure.
Mheshimu sana usisteli.
Kabisa mzee. Shilole, bila shaka wewe unahitaji kuheshimiwa kwa sababu ambacho unakifanya wapo wengi wameshindwa kukitimiza na wapo walioanza wakashindwa kufika ambapo pengine wangeweza kujisifia.
Tusiende mbali, tusiende mbali, dada yetu huyu hapo huyu. Sio mfanyabiashara, dada yetu Uwoya huyu. Alikuwa na baa yake kubwa sana. Noma kabisa, bonge la mbaa hivi na hivi, huko kuna huko kuna huko. Anti si huyu hapo pia alikuwa na bonge la mbaa na nini na nini huko na huko na huko na huko. Lakini mwisho wa siku zote ilishakufaga. Ila Shilole hivi juzi tukaona kwamba ndo anguko lake nini jamani, sema mimi nikasema wewe Shilole hawezi anguka. Ile kipindi alivyonaniliwa pale, ile mitikasi ile ilivyovunjiwa pale.
Alipovunjiwa. Yeah.
Watu wakasema da, sasa itakuwaje Sister Shilole? Watu tuliumia mzee. Lakini huwezi kuamini, nikamwambia wewe Shilole sio kama Uwoya. Wewe utaona yule hana show off. Oya, siku mbili nimesikia ngoma hiyo hapo. Oya, mitaa ya Kijitonyama, mitaa Mabatini. Nasema sasa kumbe mambo si ndio tena. Unaamua ukimpiga chura teke usitegemee kwamba umemuongezea safari, umemuongezea hatua. Alikuwepo kule kati kule, baada ya kuvunjiwa kule, kama ni figisu kama nini hatujui, maana sisi hatufahamu. Alilipwa kulipwa, sisi hatutaki kujua. Sisi tunachojua kama sister yetu amehamia Kijitonyama ni karibu, ni hapa mitaa Mabatini. Sasa wewe hata kama mimi nafanya kazi Sinza, Sinza si hapo nini hapo wapi? Mimi ninapofanyia kazi paka hapa ni dakika kama 13 paka nimefika hapa. Kwa nini mchana wangu nisio nakuja kula? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameshamjalia, alifanyiwa kila alichofanyiwa, lakini kafika hapa, huenda ikawa ndio imezidi kuwa sehemu yake ya nuru. Hata sura nilizoziona hapa ni mpya, watu wengi tunakuja kwa kujiachia, sehemu ni kubwa, sehemu nzuri, ameidesign vizuri. Tumpe pongezi, anayefakiwa kupewa pongezi hapo pongezi. Sisteli, unafanya vizuri sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana, uzidi kuwaajiri vijana wengi sana. Na mimi na ratiba ya kwenda kuwatoa vijana nani wadogo zangu wako mkoani huko, nitawaleta hapa, naamini utakuja utawapokea tu, watakuwa wanasambaza na wao pia chakula. Haina shida. Sasa naomba kazi, naomba kazi ya wadogo zangu.
Oh, umepiga pande. Umetoa pande kwa vijana mkoani.
Mapema tu.
Bila shaka Shilole amesikia, anaweza kafanya namna kwa sababu hana hiana kwa yoyote ambaye ana nia ya upambanaji. Nimepiga story na Cutting Master, master wa kunyoa Tanzania ambaye anapatikana Dar es Salaam, lakini pia anaenda kujisogeza katika katikati ya Tanzania Dodoma. Tunatarajia kuona huduma bora zaidi kule mpaka kwa viongozi wa serikali, maana kule ndiko serikali iliko jikita zaidi.
Alafu ni bungeni kabisa pale.
Hivi ni karibu na bungeni?
Kabisa ni opposite na bunge. Kwa hiyo ni rahisi sana wabunge wale. Utaona tu tutawahudumia sana. Watapiga sana.
Nani unatamani kumnyoa kwanza mbunge?
Mbunge. Hayo bwana mimi kwa sababu mimi nalii sana watoto wa kike. Natamaniki sana kuna kichwa kimoja bana kile cha spika wa bunge. Nakipenda kile kichwa. Tamani siku moja hivi nimtengeneze tengeneze yule mwanamke.
Yeye sasa hivi sio speaker, yeye sio speaker wa bunge, ni speaker sasa hivi.
Si ndio ni spika wa bunge.
Tulia Ackson. Ehe.
Si ndio maana nimesema kwani mimi nimesemaje au wewe hujaelewa?
Mimi nimesikia tofauti.
Yule Tulia Hassan yule ni spika wa bunge, alikuwa naibu spika, sasa hivi ni spika wa bunge. Yule ni mwanadada. Mimi binafsi yani kwamba sio kwamba nakataa kuwanyoa wanaume, hapana. Wanaume kwa mfano kama wabunge hawanaga fashion kwamba unaweza tu ukamnyoa tu afu hana mambo mengi na nini na nini akapendeza tu fresh. Hasa wale ni watakujaga tu wale hawanaga shida. Ila kuna vichwa ambavyo vinahitaji kuidesigniwa kama kichwa kama cha Tulia Hassan. Anayemnyoa mjomba yuko vizuri sana. Lakini sasa nataka nionyeshe pia na mimi sasa kwa kipindi hichi jamani, na mimi nitambe. Tunakuja Dodoma mama. Tuitwe hata siku moja tunakuwa kama tunamnyoa Tulia Hassan, alafu pia leo tutakuwa wageni wa Tulia Hassan.
Tulia Ackson.
Tulia Hassan. Inakuwa inapendeza sana.
Ombi limefika, ujumbe utawafikia mimi.
Nakuaminia.
Nashukuru sana kwa nafasi ya kuendelea kutufuatilia. Tupo kwa Shilole maeneo ya Kijitonyama. Hapa ndiko Shishi Food mpya ilipofunguliwa. Kwa hiyo kama unahitaji kula good time kama ambavyo amefanya ndugu yetu Cutting Master, unaweza kukaribia hapa kuweza kuenjoy msosi mzuri kutoka kwa star wa Bongo Flava kutoka Tanzania, Zuena binti Muhammad almaarufu kama Shilole. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa upite na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike.